Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu aliyenipa neema ya kuwepo mahali hapa na rehema. Lakini kubwa kabisa, sisi chama cha wananchi CUF mkoa wa Mbeya tumejipanga vizuri kushiriki uchaguzi mkuu mwaka huu mwezi Oktoba. Na naamini chama cha wananchi CUF tutaenda kushinda kwa asilimia kubwa majimbo yote ikiwezekana. Lakini tukifeli sana basi hata majimbo matatu manne mkoa wa Mbeya sisi tutaenda kuyachukua. Na baadhi ya halmashauri tutaenda kuziongoza kwa sababu tumejipanga vizuri, tuko vizuri leo zaidi ya jana. Naamini wananchi wanajua shida wanazopitia kwenye makata yao na kwenye majimbo yao. Naamini na mwarobaini wa hayo matatizo ni chama cha wananchi CUF, kwa sababu sisi kwenye nchi tuna historia. Tumefanya vitu vingi vikubwa kuliko vyama vingine vyote, hata ikiwemo CCM, kwa sababu mawazo yao wanayofanya wanakopi na kupesti kutoka kwenye chama cha wananchi CUF. Kwa sisi ndo ngangali, kama umewahi kusikia neno ngunguli ngangali, sisi ndo waanzilishi wa hilo neno, chama cha wananchi CUF. Mimi niwaambie wana Mbeya kwamba tuko vizuri. Kata zote 36 wilaya Mbeya mjini tumeweka wagombea madiwani, lakini pia tupo kwenye mchakato wa ubunge. Mkoa wetu wa Mbeya una wilaya majimbo 7 na tumeweka wagombea majimbo yote. Na mimi hapa niliyesimama leo hii, watu wamenipigia simu, wameniuliza vipi wewe hatukuoni unagombea udiwani au unagombea nini? Leo hii natangaza rasmi kwamba naenda kutia nia kugombea jimbo la Uyole. Na mimi niwaambie wananchi wanaonijua, sinaga jambo dogo. Mashine ya kusaga na kukoboa hanaga jambo dogo. Naamini saa 12 tarehe 29 ninatangazwa ndiye mbunge mpya wa jimbo la Uyole, kwa sababu nguvu ninazo, nia ninayo ya kuwatumikia wananchi, nina busara, nina hekima, pia nimeokoka. Namwamini Mungu. Kwa siwezi kukisema kitu ambacho nitadanganya alafu nikaenda kuikosa mbingu. Siwezi kufanya hivyo. Nimeona changamoto nyingi ambazo zinawakabili wananchi wangu wa jimbo la Uyole. Changamoto ya kwanza ni barabara. Huwezi ukaamini hata huyo aliyepo aliyetia nia huko, hata kama ameshinda kula za maoni, muulizeni amefanya nini kwenye jimbo la Uyole. Mimi naamini nitaenda kwa mtatuzi wa hii changamoto. Changamoto ya pili ni maji. Maji jimbo la Uyole na jimbo la Mbeya mjini yamekuwa ni shida sana, kwa sababu hatuna kiongozi ambaye anaweza kutupigania. Asilimia kubwa viongozi waliopo, hususani mbunge huyu aliyopo, yupo kwa ajili ya maslahi ya kwake yeye mwenyewe. Sasa sisi wana Mbeya tunasema mwaka huu iwe mvua iwe jua, lazima kitaeleweka. Vile vile unavyocheza na sisi ndio tutakavyocheza. Uchaguzi haususiwi wala bosi hanuniwi, bosi anachekewa. Sisi tunasema iwe mvua iwe jua, mwaka huu lazima jimbo la Uyole tutapata mabadiliko, na majimbo asilimia kubwa ya mkoa wa Mbeya tutaenda kupata mabadiliko, likiwemo na jimbo la Mbeya mjini. Lakini jimbo la Uyole kama chama changu kitaona mimi nafaa, basi niwahakikishie kwamba nitaenda kushinda asubuhi na mapema sana, na nitatangaza kuwa ndo mbunge wa jimbo la Uyole, na nitaenda kuwatumikia wananchi vile ipasavyo, kwa sababu uwezo huo ninao. Wewe umewahi kujiuliza kwamba labda fursa kwa vijana Mbeya, vijana wamekuwa wanahangaika. Ajira kubwa ya vijana Mbeya imekuwa ni bajaji, bodaboda. Tuna mbunge anajiita mbunge wa IPU, ni mbunge wa IPU kama nitakuwa niko sawa. Lakini fursa kwa vijana ziko wapi? Ni spika wa bunge, fursa kwa vijana ziko wapi? Anatoa bajaji anasema nakukopesha, lakini ile ni biashara. Hata kama angekuwepo leo ningemwambia zile sio kusaidia mtu, kwa sababu ukishinda kulipa si anachukua chombo chake. Kwa pale umsaidii, ila yeye anafanya nini? Biashara. Sisi tunachotaka ni vijana wetu wajiajiri, fursa zije kwa wingi, ajira zije. Sasa wewe toka miaka 5 amekaa katika nchi ya Tanzania, vimekuja viwanda 901. Labda niwaulize nyinyi waandishi wa habari, je, kuna kiwanda chochote kimekuja Mbeya kwa ajili ya fursa kwa vijana, kwamba kuinua uchumi wa wana Mbeya? Lakini yeye ana nafasi kubwa na ni spika wa bunge, ameshindwa kufanya hivyo. Kwa mimi nasema wakati huu sasa ni wakati wa kijana, mashine ya kusaga na kukoboa, naenda kuliongoza jimbo la Uyole, naenda kuwatetea wananchi wa Uyole, naenda kuwatetea vijana wenzangu wenye umri kama mimi. Mimi sijafikisha miaka hata 35, sijafikisha. Tutakimbizana usiku na mchana kwa ajili ya kuwaletea maendeleo wana Mbeya, hususan wananchi wa Uyole. Na vijana niwaambie wajiandae, fursa kwangu zitakuwa usiku na mchana. Kuna mikopo ya halmashauri hapa. Hata ukiwauliza hii kata mimi ninayotoka hapa, sidhani kama kuna kikundi kimechukua mikopo. Mimi nasema nikiingia na nikishinda, na waniombee nishinde, na tarehe 29 wanipe kura nyingi za ndio, naamini nitaenda kufanya mambo makubwa kwenye jimbo la Uyole. Pia la mwisho kwa kumalizia, Nimepigiwa simu sana na baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wanasema wamechoka na kile kilichotokea kwenye chama chao, wanataka kuja CUF. Sisi mchakato wa madiwani tulishaukamilisha, lakini niseme hivi, sisi tunaangalia mtu anayetakiwa na watu wengi, tunaangalia mtu mwenye nguvu, tunaangalia mtu mwenye moyo wa dhati wa kuwatumikia wananchi, tunaangalia mtu mwenye hofu ya Mungu, tunaangalia mtu mwenye hekima ambaye anakubalika katika jamii. Mimi nasema niwakaribishe, nafasi ziko wazi na tunaandaa ratiba ya kuwapokea wanachama ambao wamenipigia simu na tumezungumza nao. Tunaandaa ratiba, nitawaalika waandishi wa habari mje, na kama wanaenda kugombea basi tutazungumza pia nao wagombea wetu nafasi ya udiwani huko waliko kwenye kata zao, kwamba tuachiane, kwa sababu siasa ni busara na lazima mkae chini ili mshinde, lazima mwe kitu hiki kimoja. Kwa hiyo niwaombe wanachama wa Chama cha Mapinduzi waliokatwa huko, niwakaribisheni sana, hata wakitaka ubunge, japo mchakato wa ubunge sisi ni mwisho kesho. Kesho kamati kuu ndo inakaa inapitisha majina ya wagombea ubunge. Kwa hiyo niwaombe, niwakaribishe, na tumejiandaa vizuri kuwapokea, waje tuwatumikie wana Mbeya huko waliko, wanapoteza muda. Chama cha Mapinduzi kimepitwa na wakati, hamna mabadiliko yoyote ambayo Chama cha Mapinduzi kinaweza kufanya kwenye nchi zaidi ya kuwadawa wananchi, lakini kuwasaidia hapana. Na ndio maana umeona hata kwao kwenyewe moto unawaka. Mtu anayetakiwa na wananchi wao hawamtaki, mtu anayetakiwa na wananchi wao wanampiga vita. Sasa mimi nasema iwe mvua iwe jua, mwaka huu Chama cha Wananchi CUF tutaenda kuongoza hizi halmashauri na ya majimbo ya mkoa wa Mbeya. Tunachotaka sisi ni tume huru, na niwaambie hata wasimamizi wa uchaguzi, nasema kutoka ndani ya moyo wangu, atakayeshinda ndiye atangazwe. Hatutaki habari za kuuana au muue watu au mpige mabomu au mfanye nini. Atakayeshinda ndiye atangazwe, hakuna kukibeba Chama cha Mapinduzi. Kama ni mimi nimeshinda nitangazwe, na naamini nitashinda. Kama ni mwingine ameshinda atangazwe. Na niwaombe pia vyama vya wenzangu, sisi tuna shirikisho la Mbeya Kwanza, vyama baadaye, shirikisho la vyama vya siasa mkoa wa Mbeya, waniunge mkono mashine ya kusaga na kukoboa ili nikawatetee na nitetee maslahi ya vyama vya siasa mkoa wa Mbeya, ili shirikisho letu tulijenge, tufanye vizuri. Wana Mbeya wanahitaji mabadiliko. Kingine ambacho mimi kama mgombea ubunge, japo nimeunganisha yote kwa pamoja, kama mgombea ubunge Mbeya tumekosa mtu wa kutunganisha. Watu wana vyeo vikubwa lakini wameshindwa kuunganisha wana Mbeya. Kila mwana Mbeya ukimkuta anawaza jambo lake, kila mwana Mbeya ukimkuta anawaza shida zake, kila mwana Mbeya ukimkuta ni kama afadhali ya jana kuliko ya leo, kwa sababu Mbeya hatuna mpango mkakati. Viongozi wetu wote waliopo hapa wana vyeo vikubwa, lakini hata kusema nitawaita wana Mbeya ni wasikilize wanahitaji nini ili upate maendeleo, ni lazima uwe kitu kimoja. Tusibaguane kidini, kivyama wala kikabila. Mbeya itasonga mbele. Sasa mimi hapa mashine ya kusaga na kukoboa, na waahidi wana Mbeya, nikiwa mbunge nitawaunganisha wana Mbeya, tukae tuite mkutano mkuu wa mkoa wa Mbeya. Wana Mbeya tunataka nini? Vijana wa Uyole tunataka nini? Wakina mama Uyole tunataka nini? Hapo ndo naweza kupata maendeleo, lakini la sivyo tutaendelea kuchukiana chuki ambazo hazina sababu. Huyu wa CCM asalimiani na wakafu, wakafu asalimiani na Wachadema, CCM asalimiani na Wachadema. Sasa hizo zilishapitwa na wakati, na ndio maana nasema Chama cha Mapinduzi muda wake umeishapita. Na umeona wana hawa, sisi tunataka tume huru ya taifa ya uchaguzi, wao wanatuletea bra bra tu hapa. Mimi nasema hivi, wana Mbeya lazima tuungane, tuwe kitu kimoja ili kuwaletea wana Mbeya maendeleo. Huwezi kuleta maendeleo peke yako. Unaweza ukawa na mavyeo makubwa, marundo ya mavyeo, lakini kama hauna ushirikiano na watu ni kazi bure kaka. Na unaweza usiwe na cheo kikubwa, lakini ukawaunganisha watu mkawa neno lenu hili moja, ndipo na Mungu anabariki. Wala hizi zote si za kutekana tekana, usingeona tungekuwa kitu kimoja. Leo tunazungumzia Mdude, ni miezi minne sasa Mdude haeleweki alipo. Ni kwa sababu sisi tumekosa nini? Kuungana. Lakini tungekuwa tumeungana, Mdude si tungemtafuta pamoja. Tunahangaika sisi na Wachadema. Umewahi kumuona mwanachama wa CCM anaenda kumtafuta Mdude? Sasa nasema hivi, nawaambia wana Mbeya, mimi nitaenda kuwaunganisha wana Mbeya kabla ya vyote, hata kuleta maendeleo. Lazima wana Mbeya tukae tuseme kitu kimoja kwamba wana Mbeya tunahitaji nini? Tunahitaji amani, furaha, ndio vitu ambavyo watu tumejia hapa duniani.
Kwa majina naitwa Isa Edward Mwalusako, ni mgombea nafasi ya udiwani katika kata ya Ilemi. Pia ni mkazi wa kata ya Ilemi. Nina nia na mazumuni ambayo yamenifanya au yamenipelekea niweze kuhitaji kuwa diwani wa wananchi wa Ilemi. Kwanza ni hususani na swala la malezi kwa wazazi, lakini pia nitazungumzia Masuala ya afya pamoja na miundombinu. Nikianza na swala la miundombinu, nitagusa zaidi swala la maji. Kata ya Ilemi imekuwa na kilio kisichojibika kuhusu swala la maji. Nyumba nyingi, 95% zina mabomba ya maji, lakini hawapati maji. Mwisho wa siku bili zinakuja. Najua kiongozi aliyekuwepo hapo nyuma alishindwa kuwatetea wananchi wake, hususani kwenda kwenye ofisi husika ambazo zinadili zaidi na masuala ya maji kudai ni kwa nini mabomba hayatiririshi maji kata ya Ilemi. Mimi nikipata nafasi ya kuwa diwani nitasimamia, nitawatetea wananchi wangu. Mwisho wa siku nitaenda kupata mwarobaini wa tatizo la maji. Lakini pia kwenye ishu ya malezi, Ilemi ina kaya nyingi, ina watoto wengi. Watoto wao wazazi hawapati elimu husika juu ya watoto wao jinsi gani wanaweza kuendesha maisha yao au kujisimamia wakati wanaenda mashuleni pamoja na maisha mengine ya kila siku. Nitaanzisha au nitaunda tume katika kata ya Ilemi kuweza kutembelea kaya moja badala nyingine kutoa elimu kuhusu masuala ya malezi kwa wazazi, kwa sababu watoto wengi wanaingia katika makundi mbalimbali ambayo yanaharibu dira ya maisha yao. Lakini pia Ilemi kuna changamoto ya usafi. Ndiyo, kuna hii sera ambayo wananchi wanatoa 2000 kwa ajili ya taka. Wananchi wanatoa hizi 2000 kwa ajili ya taka, lakini taka zinakosa mahali sahihi nadhani kuhifadhi zile takataka. Mimi nadhani nitaanzisha magara ya kuhifadhi taka mpaka pale gari la taka litapokuja kuzichukua zile taka kuzipeleka mahali ambapo wanaenda kuzichoma au kuzi. Lakini pia kuna masuala ya afya. Ilemi tuna kituo kimoja cha afya ambacho kinapatikana mbali, kufikika ni ngumu, hasa hasa kwa wale watu wanaokaa pembezoni. Ilemi ni kata kubwa, kituo cha afya ni kimoja ambacho kinapatikana mbali sana, milimani. Inabidi tuweze kama diwani nikipata fursa hii nitahakikisha naililia serikali, na nina uhakika serikali itakuwa ni ya chama cha wananchi CUF, tuweze kutengeneza vituo vingi vya afya katika kata ya Ilemi. Lakini pia Ilemi kuna changamoto ya miundombinu, barabara za mitaani ni mbaya sana, hasa kipindi cha mvua huwa hazipitiki. Tukitoka hapa Kilabuni, ile Kilabuni Maperere kwenda kuikuta kanisa la Lutheran, ile barabara ni mbaya sana. Viongozi waliokuwepo walishindwa kulililia, wananchi wanalia kila siku, wanateseka, ajali za bajaji, sometimes bajaji zinapita kule, ajali ni nyingi. Kiongozi aliyepita alishindwa kutatua hiyo changamoto ya barabara ile ya katikati pale Maperere kuelekea kanisa la Lutheran. Kama kiongozi nikipewa nafasi nitalia pamoja na viongozi ambao watakuwepo sekta ya juu huko ambao wanahusu zaidi na mambo ya uchukuzi, tuweze kupata mwarobaini wa ile barabara, au pia nitaweza kuungana na wananchi wangu wakati ya Ilemi kuweza kujua nini tufanye, aidha kutafuta kokoto na vitu vingine ili tuweze kupita katika ile ili tuweze kutengeneza ile barabara ya Ilemi, watu waweze kupita na kufurahia maisha na shughuli zao za kila siku. Lakini pia nilizungumzia hapo sekta nani, masuala ya afya. Kuna watu walichaguliwa ili wawe nadhani afya jamii, wale ambao wanapita nyumba kwa nyumba kuelimisha juu ya usafi. Ilemi kumekuwa na changamoto sana ya vyoo. Vyoo tunasema ni local, vyoo vya kawaida sana ambavyo tusipoangalia kutatokea na milipuko mingi sana ya magonjwa ya milipuko. Kwa mfano mambo ya kipindupindu kilitokea huko, yote ni kutokana na kutokuwa na elimu stahiki au elimu sahihi juu ya matumizi ya choo na ubora wa vyoo ambavyo wananchi wa Ilemi tunatakiwa tufanye au tuishi katika usafi wa mazingira yetu.